Naam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi tuliyokukusanyia kwa hii leo. Kutokana na hali ya kukosekana kwa mafuta sehemu mbalimbali nchini Tanzania, Katibu Mkuu wa Wizara ya Nishati na Madini nchini Tanzania Bwana Eliakim Maswi amelazimika kutembelea vituo mbalimbali vya kupokea na kusambaza mafuta nchini Tanzania ili kuuliza tatizo lililopo. Katika ziara hiyo, katibu huyo ameeleza kugundua kuwepo kwa tatizo katika kuuza mafuta na sio tatizo la mafuta kutoingia nchini.
Hatuwezi kukuta mafuta yapo na magari hayabebi mafuta. Kwa hiyo kitu hakiwezi kukubalika. Sababu mfano mzuri ni hapo, nadhani wenyewe mliona mafuta yapo milioni 5 hawatoi. Sasa sababu ni nini? Na mchana waziri atatoa tamko ili tuone mwelekeo utakuwaje. Lakini ni muhimu tuchukue hatua, tusiendelee kuwa tunafatana kila siku.
Wakati huo huo, swala hilo la uhaba wa mafuta limelazimika kuongelewa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Dodoma baada ya wabunge kujionea hali hiyo pia mjini hapo.
Juzi nimefika kwenye kituo cha mafuta, Mheshimiwa Spika, naambiwa nipewe lita 10 ili na wengine waweze kupata. Na wakati huo huo kuna misururu mingi ya magari yakiwemo mabasi ambayo yana watu wengi, yakiwepo magari mengine ambayo yanabeba wagonjwa na wengine wanaenda kwenye misiba. Mheshimiwa Spika, upatikanaji wa mafuta hali ni mbaya, ni mbaya. Na nina wasiwasi huenda hata wabunge tutakapomaliza bunge lako tukufu, wengine tunaweza kushindwa kutoka hapa na sijui tutapata wapi pesa za kujikimu mpaka mafuta yatakapopatikana tuweze kutoka Dodoma.
Tuendelee na Kurasa. Wageni ambao ni wawekezaji wa masuala ya maendeleo nchini Tanzania wanaoishi katika mtaa wa Regency Mikocheni jijini Dar es Salaam wamelalamikia kelele zinazosababishwa na kuwepo kwa gereji katika mtaa huo, mbali na kuwepo kwa sheria ya kuondoa gereji bubu katika maeneo ya makazi. Akiongea na vyombo vya habari leo, mmoja wa wageni na mwekezaji anaishi katika mtaa huo Bwana Charles Potter kutoka katika shirika la maendeleo la Ocean Professional amesema kuwa hatua ya lawama zao zimekuja baada ya wao kutoa malalamiko yao mara kadhaa katika uongozi wa juu wa manispaa ya Kinondoni na bado malalamiko hayo hayakufanyiwa kazi.
Mimi kama mtu anayekaa hapa na mke wangu na watoto wangu watatu, nikafuatilia sheria za Tanzania zote, nikaenda kata, tukakaa, tukaongea, tukakubali kuhusu mambo. Halafu nimeambiwa watatoka baada miezi miwili, miezi kadhaa. Nimeambiwa kwamba wameruhusu kuingia kwa muda fupi, lakini sasa baada ya miaka miwili bado wapo.
Aidha, wakazi hao wametoa wasiwasi wao pia kuhusu uamuzi wao wa kuieleza kero hii mbele ya umma, ambapo wamehofia masuala ya ulinzi.
Hata mke wangu ameniambia nisifanye hivi. Anaogopa kwamba nikitoa hizi taarifa itatokea mabaya kwenye familia yetu. Lakini sijui wananchi hapa tajenga taifa vipi kana watu wana hofu kuhusu vitu vyote, kama sauti yake haitolewi kwenye kitu ambacho sio ruhusiwa, sio vizuri kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Mimi nafikiri itabidi sauti letu litoe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Jeshi la polisi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania limefanikiwa kuzima maandamano yaliyokuwa yafanywe leo mchana na baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu ambao ni wafuasi wa katibu wa taasisi za Kiislamu nchini Sheikh Ponda Issa Ponda. Lengo la maandamano hayo ni kushinikiza kuachiliwa huru kwa kiongozi huyo ambaye sasa hivi yupo mahabusu akikabiliwa na tuhuma kadhaa ikiwemo vurugu za kuhatarisha amani. Kurasa ilishuhudia ulinzi mkali uliokuwepo leo katikati ya mji wa Dar es Salaam na kwenye makao makuu ya Wizara ya Mambo ya Ndani na kufungwa kwa muda barabara za Ohio na Azikiwe katikati ya jiji la Dar es Salaam. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia weekend njema.